Tinde oye! Mlemwala abana bane mayo mlemwala. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia afya na uzima, ametupa nguvu za kuweza kukutana jioni hii ya leo, sio kwa nguvu zetu bali ni kwa mapenzi yake. CCM oye! Nitambulisho naye na nijitambulisha kwa majina, naitwa Azza Hilali Hamadi maarufu Kaza Kamalago. CCM oye! Tinde oye! Ndugu zangu, nianze pia kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nikishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kuweza kuniamini na kuniteua kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya ubunge wa jimbo la Itwangi. Nashukuru sana. Lakini nitumie nafasi hii kuwashukuru wazazi wangu. Leo nipo nyumbani, nipo Jomu kwa wazazi wangu. Ninawashukuru sana kwa dua zenu, kwa sala zenu na kwa yote mema mliokuwa mnaniombea. Mwenyezi Mungu awabariki. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru wazee wangu, Chifu wa Tinde, mzee wangu Mzee Thomas Kapela na baraza lako la wazee. Ninawashukuru sana kwa jambo kubwa ambalo mmenifanyia jioni hii ya leo. Nawashukuru sana wazazi wangu. CCM oye! Jomu oye! Mheshimiwa mwenyekiti wa kikao hiki na viongozi wote tuliojumuika hapa, nitumie fursa hii kuwakaribisha. Hapa ndipo nyumbani ninapotoka, na majengo mnayoona pale nyuma ndiyo shule niliyosoma kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, na kijiji hiki tulichopo ndipo ninapoishi. Siishi Dar es Salaam wala Shinyanga, hapa ndio nyumbani. Karibuni sana ndugu zangu, tupo mbele yenu kwa ajili ya kuomba kura za Chama cha Mapinduzi. Tunatambua huu ni mwaka wa uchaguzi. Kila baada ya miaka mitano kila chama kinasimama na kuradi ilani yake kwa ajili ya kukamata dola. Nimesimama mbele yenu kwa ujasiri mkubwa nikiamini tunaye mwanamke shupavu, mwanamke jasiri, mama mwenye upendo, mama mwenye huruma na watu wake, naye sio mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Piga makofi kwake. Tunatambua wakati mama yetu Mama Samia anachukua madaraka, alichukua madaraka katika kipindi kigumu, kipindi ambacho tuliondokewa na kipenzi chetu hayati Daktari John Joseph Pombe Magufuli. Wakati Mama Samia anachukua nchi hii, alikuta miradi mikubwa imeanzishwa na mwanzilishi wake, miradi ambayo ndiyo kwanza ilikuwa imeanza. Ndio maana nasimama hapa kwa ujasiri mkubwa, nasema Mama Samia ni mama wa nguvu, ni mama shupavu. Tunatambua kuna mradi mkubwa wa reli ya mwendokasi huko pale Didia. Wangapi wameuona? Mradi ule unaendelea, uendelei? Kazi ya nani? Kazi ya nani? Ni kazi ambayo imefanywa na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini tunatambua wakati Mama Samia anaingia madarakani, kuna kazi ya mradi mkubwa wa umeme kule Rufiji. Kazi ile imekamilika na mradi unafanya kazi. Kazi ya nani hiyo? Kazi ya nani? Samia oye! Ndio maana ninaongea nikiwa na amani na nikiwa na ujasiri mkubwa. Mradi wa maji wa Tinde haukuwepo wakati maji yanakwenda Nzega.
Mama Samia ameingia madarakani, tenki lile pale limejengwa na maji yameanza kusambazwa. Mama Samia oye! Jomu oye! Tunatambua katika mradi ule maeneo mengine hayajafikiwa na maji. Uongo kweli? Kuna baadhi ya vitongoji ndani ya kijiji chetu cha Jomu na ndani ya kijiji cha Nyambui maji hayajafika. Tukiangalia Nyanzole, Igopelo, Dumida, Shabayanda, Malenge, vitongoji hivi bado havijapata maji. Ninaomba sana, ninawasihi sana, kama Chama cha Mapinduzi kimeweza kufanya kazi kubwa kama ile, kama tulikuwa hatuna tenki tumejengewa, leo maji yashindwe kufika kwenye vitongoji vilivyobaki, inawezekana? Haiwezekani? Hakuna mtu mwingine wa kuja kutuwekea maji, hakuna chama kingine cha kuja kutuwekea maji isipokuwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Niwasihi sana, niwaombe sana, twendeni tukakiamini Chama cha Mapinduzi. Mradi wa maji utakwenda kukamilika katika vitongoji vyote vilivyobaki. Ninaposimama mbele yenu na kusema kazi zilizofanywa na Chama cha Mapinduzi, tunatambua Chama cha Mapinduzi katika miaka 5 iliyopita kimefanya mambo makubwa. Tunatambua mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan alisema anataka watoto wasome kwenye mazingira mazuri na walimu wawe na sehemu nzuri za kuishi na za kufundishia. Tunatambua shule yetu ya sekondari iliyopo Kituli, ninaisema kwa sababu ile shule ya kata, tumejengewa madarasa 6, tumejengewa jengo la maabara, tumejengewa bweni na vyoo. Mama Samia oye! CCM oye! Hapo vipi? Tunatambua Mama Samia anawapenda watu wake na anawajali watu wake. Ndio maana ninasimama hapa bila kigugumizi na kuyasema yale ambayo ameyafanya. CCM oye! Tunatambua umeme
Katika kijiji cha Jomu na kijiji cha Nyambui, lakini kuna baadhi ya vitongoji ambavyo havina umeme. Vitongoji hivyo ni Dumida, Shabayanda, Malenge, Nyanzole na Igopelo. Uongo kweli? Ninasimama mbele yenu, mtoto wenu nimesimama mbele yenu, nikopesheni imani kwa Chama cha Mapinduzi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema kufikia mwaka 2030 vitongoji vyote vitakuwa vimepata umeme. CCM oye! Ndugu zangu, tunaposimama mbele yenu na kuomba kura, tunatambua kuna mengi ambayo Chama cha Mapinduzi kimefanya. Tunatambua katika kituo chetu cha afya majengo mengine yamekamilika, lakini kuna jengo ambalo lilikuwa limekamilika na lilikuwa halifanyi kazi, lakini sasa hivi linafanya kazi, nalo limefanyiwa kazi na kuletewa vifaa ndani ya miaka 4 ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Wengi hawapendi kusema, lakini kwa sababu kufa ni kawaida, kwa hiyo mimi sioni taabu kusema. Jengo letu la kuhifadhia maiti limekaa kwa muda mrefu, lilikuwa halina vifaa na lilikuwa halifanyi kazi, lakini tumeletewa vifaa mle ndani ya lile jengo na jengo sasa linafanya kazi. Tunatambua katika kituo chetu cha afya tulikuwa hatuna vyoo vya kutosha, lakini serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan tumejengewa vyoo vya kisasa katika kituo chetu cha afya. Ninawaomba na ninawasihi, twendeni tukakiamini Chama cha Mapinduzi. Ninaamini katika kituo chetu cha afya kuna changamoto ya nyumba za watumishi, lakini kuna changamoto ya uzio kwa ajili ya majengo yetu. Sitaki kusema sana, ninaomba mniamini. Muamini na diwani wetu Jafari, muamini na madiwani wa viti maalum walioko hapa, muamini na wabunge wetu wa viti maalum waliopo hapa.
Kuwekewa uzio. Tunatambua kituo hiki kiko katikati ya mji, watu wengi wanakatiza, wazuri na wabaya. Kila siku miundombinu ya maji pale inaharibiwa. Ninasimama mbele yenu, ninawaomba na ninawasihi, twende tukapigie kura Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Dr. Samia safi! AZZA safi! Jafari je? Ndugu zangu, ninasema kwa haraka haraka ambavyo sio kawaida yangu, ni kwa sababu ya muda. Kwa hiyo ninaomba niseme Chama cha Mapinduzi kiko tayari. Niseme nisiseme kina mama? Niseme nisiseme? Tunatambua kuna mikopo iliyokuwa inatolewa halmashauri. Mikopo hii ilikuwa inatolewa kwa riba, lakini mara moja mama yetu alipoingia madarakani alisema hataki wanawake, vijana na wenye ulemavu wakakopeshwa mikopo yenye riba kubwa. Ndugu zangu, kwa ujasiri mkubwa ilitengenezwa sheria bungeni, riba ile sasa hivi halmashauri haipo. Tengenezeni vikundi vya kina mama, tengenezeni vikundi vya vijana, tengenezeni vikundi kwa ajili ya ndugu zetu wenye ulemavu. Mkiona sehemu mnakwama, muombeni afisa maendeleo ya jamii. Si mnamjua anaitwa nani? Muoneni Eva, afisa maendeleo ya jamii, aweze kuwaelekeza ni namna gani mnaandika barua kwa ajili ya kuomba mikopo hiyo. Kausha damu si ipo Tinde? Kina mama na vijana bado tunataka kuendelea na kausha damu. Mama Samia anatupenda. Ukikopa milioni 1 unarudisha milioni 1 kama jinsi. Vijana je, hamtaki pikipiki? Tengenezeni vikundi, andikeni barua ya maombi kwenda halmashauri ili muweze kukopeshwa, muwe na pikipiki za kwenu wenyewe. CCM oye! Mama zangu, achaneni na kausha damu, hatuwalazimishi. Ambaye anaona anataka kwenda aende, lakini Chama cha Mapinduzi kinaonyesha njia. Kuna mikopo iko halmashauri, mikopo hii haina riba. CCM oye! Tunatambua tuna ndugu zetu wale wenye mahitaji maalum, wenye ulemavu, naombeni tuwasaidie. Tunajua na wao wanahitaji kufanya kazi zao za ujasiriamali, tuwasaidieni watengeneze vikundi na wao waweze kupata mikopo hiyo. CCM oye! Tinde safi! Mama Samia safi! Kakaangu Mheshimiwa Jafari amesimama hapa amesema, na amesema mengi kwamba mimi pia ninayajua na kweli nayajua. Lakini katika swala la miundombinu tuna barabara yetu ya Tinde Shaguruba. Barabara ilikuwa haipitiki, sasa hivi inapitika, haipitiki. Kazi ya nani? Kazi ya nani? Ndugu zangu, ninatambua hapa tuliposimama pale mbele ndipo lilipo soko la ndugu zangu, wazazi wangu wa Tinde. Nimeshusha kidogo sauti kwa sababu najua mazingira mlionayo. Ninachoweza kusema mbele yenu, naomba tukiamini Chama cha Mapinduzi. Nitasimama kwa ajili yenu, nihakikishe mazingira ya biashara zenu yanakwenda kuwa mazuri na soko linapatikana. Ninaomba mtukopeshe imani ili twende tukafanye kazi. Tunatambua kuna ujenzi unaendelea pale, ujenzi wa stendi ya mabasi. Ujenzi ule unasuasua. Mimi niseme tu, pengine kwa sababu madiwani na wabunge hawako tena kazini, ule ujenzi pale unasuasua sana. Ninawaomba sana, tukiamini Chama cha Mapinduzi, tutakwenda kusimamia kuhakikisha ujenzi wa stendi ya mabasi ya Tinde unakwenda kukamilika mara moja. CCM oye! Yo msafi! Hapo vipi? Namuona katibu anainuka, naona muda unakaribia.
Niwaombe sasa wazazi wangu.
CCM oye! Niwaombe wazazi wangu wote tusogee hapa. Ninataka taifa leo lijue, ninataka Shinyanga leo ijue kwamba watu wa Tinde na wananchi wa Jomu wako tayari kukimbia kura Chama cha Mapinduzi. Naomba tusogee hapa tupige kura kwa Chama cha Mapinduzi.
Napiga kura ya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Naomba mikono juu, naomba mikono juu. Napiga magoti mbele yenu, ninaomba kura za Chama cha Mapinduzi. Wangapi watapiga kura kwa Daktari Samia Suluhu Hassan? Wangapi watapiga kura kwa Azza? Wangapi watapiga kura kwa Jafari? DJ, weka wimbo wetu.
Ndugu zangu, tarehe 29 harusi na mwenyewe, kilio na mwenyewe. Tatoa kura nyingi kwa Mama Samia.
CCM oye! Niwaombe sana ndugu zangu wanajomu, kwa heshima na taadhima, wangapi watampigia kura Mama Samia? Nione mikono. Wangapi watampigia kura Azza? Nione mikono. Wangapi watampigia kura Jafari? Nione mikono. Azza, kwa kweli naenda kupumzika kidogo, kwa sababu kila siku nilikuwa nasema bungeni kuhusu matatizo ya Tinde. Sasa hivi tutasaidizana wote, tunajua shida iliyoko Tinde, iliyoko Jomu. Nikiuliza huku, we unauliza kule. Ni lazima changamoto za watu wa Itwangi tusaidizane kuzitatua. Wanavyosema siku zote, nabii akubariki kwao. Sisi Tinde na Itwangi tunasema utemi unaanzia nyumbani.
Mama Samia oye! Azza safi! Jafari je? Ndugu wananchi, kwa majina naitwa Santeli Eric Kirumba, mgombea ubunge viti maalum. Niko hapa kuomba kura za Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa diwani. Sina shaka na Mheshimiwa Azza, sina shaka na Mheshimiwa Jafari. Utendaji kazi wao unajulikana, na sina shaka na utendaji wa Mheshimiwa Rais. Kazi mmeziona mjaziona? Mheshimiwa Rais anamhitaji Azza kwa spidi alionayo akafanye nayo kazi. Mheshimiwa Rais anamhitaji Jafari akafanye nayo kazi. Oktoba tiki ngapi? Naziomba hizo kura tarehe 29. CCM oye!
Vijana viva vijana! Tinde oye! Kina mama oye! Kina mama oye! Ndugu zangu, leo hii tuko kwenye mkutano huu. Mkutano huu kwanza niweze kuwashukuru nyote mlioweza kuhudhuria katika kampeni leo tarehe 4 mwezi wa 10. Mimi leo hii ni sawa na katekista, padri yupo, wapenzi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Leo hii niweze kusema machache, na nitakayosema tu ni yale ambayo katika kijiji cha Jomu yanasumbua. Dada yangu leo, dada yangu Azza leo, tunaomba tukopeshwe. Tunasimama hapa kuomba kura. Niwaombe sana sisi leo hii na dada yangu Azza, lakini na Mheshimiwa Rais, mama yangu kipenzi Samia Suluhu Hassan, tunaomba mtukopeshe. Tunaomba mtukopeshe leo ili muweze kutupa ridhaa kwa miaka 5. Tarehe 29 ni siku ya kupiga kura. Mengi yamefanywa na Chama cha Mapinduzi kwa miaka iliyopita 5.
Mama yangu amefanya kazi kubwa na bado anaendelea kufanya kazi. Tumerudi tena kuwaombeni mtupe ridhaa ya kuweza kuwaongoza nyinyi. Tunaomba mtukopeshe. Mnatukopesha, mtukopeshi? Dada yangu Azza, unasikia wananchi leo hii wanatukopesha.
Ndugu zangu, kulingana na muda nimepewa kuwasalimia tu, lakini katika kuwasalimia niwape na salamu. Wanatinde, ninajua kwamba mnatambua tarehe 29 Oktoba ni siku ya kwenda kutiki, si ndio? Nikiwa mwenyekiti wa wazazi na mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, nataka niwahakikishie wananchi mlioko hapa na niwadhibitishie ya kwamba mmepata jembe, Wanatinde na Wanaitwangi. Wakati wa mchakato walikuwa wengi, lakini Chama cha Mapinduzi tulipoona kwa kasi ya jimbo la Itwangi na maendeleo atakayeenda kuyasimamia kwa spidi, tumeona kwa kweli anayefaa na kufiti mahali hapo ni Mheshimiwa Azza. Hili ninawahakikishia Wanaitwangi, tarehe 29 mtakapokupa kura za kutosha, yeye pamoja na Mheshimiwa Diwani Jafari na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa nafasi ya urais, niwathibitishie mmepigia maendeleo na mtakwenda kukutana na mvua ya maendeleo.
Niseme jambo moja tu, hakuna kati yetu ambaye hamjui Mheshimiwa Azza. Mheshimiwa Azza majukumu haya anayoenda kuyafanya au tunaoenda kumpa, haendi kujifunza, bali anaenda kukoreza. Kwa hiyo ni hakuna mahala ambako hawezi kuingia, ni mahali popote pale panaonekana pana shida, Mheshimiwa Azza anaingia. Sasa niwaombe tu jambo moja, siku ya tarehe 29 ya kupiga kura tujitokeze kwa wingi kwenda kumpigia kura Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa wetu na mbunge wetu wa jimbo la Itwangi, pamoja na mheshimiwa wetu diwani wa kata hii ya Tinde.
Kwa jina naitwa Hashim Ramadhani Mkarambati. Ni mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa wilaya na ni mwenyekiti wazazi kata ya Jomtinde. Kwa vile huyu mama au huyu Azza au huyu mgombea ubunge si mgeni kwetu, ameshawahi kufanya kazi hiyo na tumeona matokeo yake, tumeona anavyosemea wananchi katika jimbo lake, hasa wakati ule akiwa mjumbe au mbunge wa viti maalum aliweza kutetea mkoa mzima, aliweza kuweza kuwasaidia wananchi wote wa ngazi zote. Kwa hali hiyo nategemea kwa vile sasa hivi ana kasehemu kadogo la jimbo tu la Itwangi, atafanya kazi zaidi ya pale awali.
Mimi kwa majina naitwa Haruna Abdalla, ni mkazi wa jimbo la Itwangi. Tuna furaha sana kupata mbunge wetu. Mimi binafsi na wanachama wenzangu, kwa kampeni hizi alizozifanya mheshimiwa mbunge, matarajio yetu sisi ni makubwa, kwa sababu tumechagua mbunge ambaye ni mwenyeji na kazi zake tunazijua. Tuna imani kubwa na Mama Samia, Azza Hilali na Mheshimiwa Diwani Jafari kwa maendeleo ya Tinde na Itwangi kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Rebeka Masanja Nzingula, ni mkazi wa kata ya Tinde, kijiji cha Jomu. Kwa kweli tumelipokea vizuri swala hilo la mheshimiwa kutuletea mikopo ambayo haina riba, na tunapata madhara makubwa kutokana na kausha damu, kwa sababu hodi za kila mara usiku kwa usiku, kubebewa vitu, kuletewa mifarakano na ndoa zetu, vitu kama hivyo. Mikopo hii ambayo haina riba itatusaidia kunusuru ndoa zetu. Kausha damu walikuwa wakijaribu kuwa wanakuja, yaani wanakuja bila utaratibu kama hivyo nyumbani, hata usiku wanakuja kugonga, tayari mmepumzika, inaleta kelele kwenye miji zetu.
Kwa majina naitwa Charles Ngumiji Mtengwa. Hotuba ya mgombea ni hotuba nzuri na tunategemea sana kweli hayo maendeleo kweli yakitufikia wananchi tutashukuru sana.
Mama Samia kwa mambo aliyoyatengeneza hapa nchini, kwa kweli tunamshukuru sana mama na tunampa tena mitano kwa sababu mipango yake ni mizuri, mipango yake ni ya maendeleo na tumeyaona. Kwa mfano tumeona reli ya mwendokasi inatengenezwa, shule zimejengwa, mahospitali yameboreshwa, mambo mengi tu ambayo mengi siwezi kuyataja yote. Tunamlipa kura tena, tunampa tena mitano.
Naitwa Pili Masunga, natokea Tinde, kijiji cha Jom. Nazungumzia kwamba ametoa hotuba nzuri na tunaomba yote aliyoyasema akaweze kuyatekeleza. Na tunaomba pia na stendi yetu itengenezwe pamoja na miundombinu ambayo imewekwa, kwa mfano maji, kuna vijiji vingine havina maji, tunatakiwa vifikiwe maji pamoja na umeme. Akiingia bungeni, jambo ambalo atakaloanza nalo kwa kina mama ni kuangalia sehemu wanapojifungulia na hospitali kupata tiba kamili.